Ndio, Mr. Matthew naona amerudi tena, anatuambia yuko nje ya nchi, na hili pia ni la muhimu sana kuweza kujua, maana yake vitu vingi sana vya Tanzania vinataka Watanzania waishio Tanzania ndo wachangamkie hizo fursa. Sasa tujue tunawekezaje kwa sisi ambao tunaishi nje ya nchi. Mr. Ami.
Ukiwa nje ya nchi ukitaka kununua hisa unajaza tu CDS form ambayo ni more or less ni kama Mtanzania. Kikubwa utabidi uwe na NIDA ama na pia account number ambayo itakuwa ni ya Tanzania ili iwe rahisi uwe kupata dividend payments. Hata ukiwa na bond, ukitaka kuwekeza kwenye bonds, it's more or less the same thing provided kwamba una vitambulisho vinaonyesha kwamba wewe ni Mtanzania lakini uko abroad, ukiwa na NIDA, ukiwa na passport, it's easy, it's very straightforward, hakuna ma complications makubwa. Kikubwa ni hiyo, nakuwa na bank account ili kurahisisha transactions of funds.
Perfect. Shukrani. Na kwa Inuka pia?
It's more or less the same thing, yani provided kwamba una NIDA ama una passport, you should be able to, na una bank account, it should be easy.
Okay, basi sawa. Na kwa upande wa Inuka ningetamani pia kuuliza kitu kimoja. Kwenye mifuko ya UTT wanao mfuko mmoja nadhani ambao watu wanaweza wakawekeza in a community environment, yaani mkajiorganize kwa kikundi mkawekeza. Is it possible kwa Inuka watu kuwekeza kwa kikundi?
Bado we are yet to have that feature as we have just started, lakini it's something tutakiincorporate huko mbele. Yeah.
Okay.